Hiyo simu nilikuwa nakwambia ndakuitia, babe, nilikuletea mama. Na iko kwa nyumba.
Wow.
Yes.
Guy.
Yes babe, na nilisema nitakwambia. Sasa juu ameuliza baby kitu surprise, nitakwambia baby, inabidi nikwambie.
Asante.
Thank you babe.
Alafu anafanya naharibu surprise. But sasa acha tu nikwambie, si unakumbuka birthday yako iko karibu?
Yes babe, najua.
Eh, nilikuwa nimetumana but zinafika kesho. Full attire kutoka juu mpaka chini kwa bili yangu.
Yes. Ah babe, thank you babe.
Eh, najua napenda vitu official, so nilisema I'll get you the official attires from head to toe.
Ufanye poa.
So unajua koti ni expensive.
Babe, naelewa.
Nilichukua koti.
Asante babe.
Nilikuchukulia koti babe.
Thank you baby.
Karibu.
Enda kuona na huyu hapa.
Shida yako ni gani wewe mwanaume?
Hebu ngoja nikuulize.
Ningoje nini?
Ah, sikiza. But you go, you go.
We, kuja nini?
Hebu ngoja, nimetoka street tena, imekuwa long. Nikiwinda, wanasema a hunter lazima utoke kila siku uingie pale mawindoni uangalie kama unaweza kuja na kasungura kako ama upate ka antelope yako. So naona I'm seeing some couples here, Mr. Director. Sijui kama hao unaweza kuwa couples, ndio? Ya, ni couples sawa. Hii design wameshikana na kwanza hii inakaa light skin bana. Ha? Eh. Huyu jamaa anajisikia bana. Eh, namuona ako na brown skin eh. Hebu wacha nikuwe DJ Afro. Siku hizi unajua napenda nakuwa DJ Afro live. Alright. Ah, wapenzi hawa wanapendana, si ndio? Wacha nijaribu bahati yangu nizumie kamera. Yeah, bana leo mafans lazima waangushiwe kitu bana. Nizumie hiyo kamera. Nizumie hiyo kamera. Aha. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama. Hello, excuse me wazito. Habari zenyu?
Fiti.
Nataka aje tena?
Oh, kidogo tu madam. Habari zenyu?
Nzuri.
Fiti man.
Dakika moja tu bro. Mi naitwa Pascal eh?
Yes.
Na nilikuwa nauliza kuna barabara inaweza toka kwa lami. Nimeambiwa lami iko huku nyuma.
Yeah.
Hapa mbele penye mmetoka. Sijui maybe mnaweza nielezea.
Si uende ujiangalilie, achana na yeye.
Yeah, kuna lami hivi.
Madam, sina ubaya. Nauliza tu nataka, nimeambiwa nikuje na hii barabara hivi inaweza ni drop pale kwa lami. Kwa sababu nauliza tu kama naweza pata nyumba. Nimeambiwa nikifika kwa lami hapo kuna majumba hapo hivyo, kuna majumba zimejengwa hapo mbele, natafuta vacant.
Yeah. So kwa lami nyorosha na hii njia. Just ukinyorosha kwa hii njia utapata lami mbele, ama ufuate hii gari inaenda hivi utapata.
Oh, nikifuata hii gari.
Eh, fuatana na gari babe, tuende.
Ufuate hii gari utapata lami.
Oh, just a minute madam, just a minute madam. Mbona umekasirika?
Unajua nini?
Kama ni lami, man, kama ni lami nilikuwa nauliza, nimekwambia ufuate hiyo gari.
Ndio ile iko huko.
Okay, sina ubaya bro. Sina ubaya.
Sasa
Okay, fanya hivi juu nimeona mko na roho mzuri bro.
niko na
Mko na roho mzuri bro.
pia na haraka.
So, sawa naelewa, si ndio? So nitafanya hivi, what I will do, huwa pia tunapatia watu promotion at least tu, kuna swali zenye tunauzanga.
Yes.
Juu nimeona mko na roho mzuri, hakuna haja niwache bure.
Scam.
Si usikie
Babe,
Scam.
mbona unaka
Scammers tunawajua. Hii ni Nairobi tunawajua.
sasa man, umetaka promotion ukikupea
Okay.
Mara unataka njia,
Okay, bro.
mnataka uende.
mara unataka promotion gani?
Yes, ni yes,
Okay, sina ubaya mtu wangu. Sina ubaya mtu wangu. Nilikuwa nauliza barabara, nimeambiwa inatoa lami pale.
yes.
Nikaambiwa nikipitia na hii nitoe pale kwa barabara, at least nikifika hapo kwa barabara hizo nyumba nimeambiwa kuna majumba zimejengwa hapo mpya.
Yeah.
Yeah. So ndo nikasema nimeona mko na roho mzuri, mmenielekeza vizuri.
Yes.
So nikaona hakuna haja nipite kama sijawapea hii promotion mtu wangu.
Ni promotion ya
Okay, tunafanya na LABISHTA TV. Mimi naitwa Director Pascal. Nafanya na LABISHTA TV, tuko pale Kahawa West na huwa tuna promote watu nini promotion. So kuna maswali tunaulizanga.
Tutajua.
So for example, regular question niulize nguruwe, nyama ya nguruwe inaitwaje
Yes.
pork.
kwa Kiingereza? Unaona amejibu ni pork. Vitu kama hizo tu.
Sasa
Na mimi niwapee pesa. Sifanyi bure.
Hebu tulia tusikie anasema nini ehe?
Sifanyi bure baba.
yes.
Eh,
Nitawapea 5000 Kenya shilling.
iko wapi?
5000.
Na nawatumia kwa simu, nitawatumia tu kwa simu.
Hebu tu
Atume kabisa.
Sasa si lazima niulize kwanza maswali. Sina umejibu swali yangu ya kwanza.
Ushauliza. Ushauliza.
Si amejibu hiyo ya kwanza. So lazima tu agree kwa sababu niko na hidden camera pale.
Ni sawa.
Unaona ule jamaa huko?
Ah, tuko kwa cameraman.
Ah, sasa si ndio maana nawaelezea.
Baby, je.
Ah, tushiki bado, sijaanza kurecord.
Oh.
Ndio maana tumesema niko na kamera pale. So kwani unaogopa kamera mtu wangu?
Eh, kamera bana.
Unajua siku hizi unaweza unakaa tu hivi kidogo kidogo kwa mtandao.
Kamera
Hapana, sina ubaya mtu wangu. So ndo nauliza kama unaweza kubali at least tusonge kwa kamera, tusonge pale karibu penye kamera anaweza tuona, ndio niulize hizi maswali then niwape pesa muende.
Sana lakini hatukai.
Hatukai mtu wangu, tusonge tu hapa.
Sawa.
Cameraman utaniambia kama hapo iko sawa.
Ni maswali tu.
Ni maswali tu, hakuna kitu kingine.
Sawa.
Hapo iko sawa? So hapo iko sawa. So tutafanya tusimame hivi tukiface camera pale, ndio at least kamera aone venye mko vizuri bro.
Haina mambo.
So bro, maybe nikiuliza so I'm sorry for the interruption. Nimeona mko na roho mzuri, at least mmenieleza barabara, so pia mimi nikaona niwapei promotion niwaulize hii swali, si ni kweli? So bro, nikiuliza utanisamehea na maybe nikiwa personal utaniambia tu, si ni kweli?
Sema. Yeah.
So naomba nikuwekee kipaji sauti at least ndio tufanye nini, tuelewane vizuri.
Microphone sana ya.
Okay, ndio icapture pale kwa sauti, icapture sauti.
Babe, acha tuwasikize babe. Wamesema ni promotion my love.
Aya, sawa.
So tuwasikize. Wanasema aje? Tunaweza fanya hivi babe, kumbe tuongezee hapo kwenye tulikuwa tunaenda kuspend.
Yeah.
Yeah.
Hai, mnaenda kuspend wapi? Mnaenda wapi?
Bana wewe.
Mambo mengine ni yetu hiyo.
Nakuwa personal.
Hiyo ni yetu.
Ah, hapana.
Unataka kujua mingi.
Si ati imekuwa si jiko personal.
We, usiguze sawa sawa.
Ah, ni microphone tu ndio nilikuwa naweka.
Ah, sawa sawa sawa.
So bro, venye nimewambia mi naitwa Director Pascal, nafanya na LABISHTA TV and we have organization NGO yenye imetu sponsor.
Sawa. Yes.
Tuko na wakubwa wetu pale US ambao wanatumianga pesa ya kuhoji watu kama nyinyi hivi, maybe kuuliza maswali then tuna award.
Yes.
So maybe brother, nikiuliza unaitwa nani mzito?
Naitwa Mutesia.
Mutesia?
Yeah.
Ah, Mutesia.
Yeah, naitwa Mutesia. Yeah.
Hiyo ni kabila gani?
Mutesia, mimi ni Mugamba.
Na Mugamba?
Yeah.
Haki ya Ngai. Wasi hata. Ehe.
Niko sawa, niko sawa.
Ah, so madamu unaitwa nani?
Yeah.
Mimi naitwa Zipora.
Zipora.
But unaweza niita Zipi.
Zipi. Wow. Zipi na wewe aki mtanisamehe. Mimi kumaster jina inakuanga noma.
Nakwambia naitwa Mutesia. Mutesia.
Mutesia ama Mutisia?
Mutesia.
Babe.
Oh, Mutesia.
Nyinyi ndio mnapenda kupronounce vibaya.
Kwani babe.
Oh, Mutesia.
Yeah, naitwa Mutesia.
Oh, sawa Mutesia.
Yeah.
So mzito, Mutesia.
Yeah. Yeah.
Sijui maybe okay, I hope sitakuwa personal. So maybe nikiuliza you people, are you people couples? Juu nimeona design nimekuja pale imeshikana, hata nilikuwa nishafurahi nikasema hawa watu wanaweza kuwa couple.
Babe, babe, kwa hii njia umeona mtu mwingine wameshikana kama simba. Yaani hiyo ni swali.
Okay.
Hii ni mapenzi bwana. Babe. Kwani tunaweza shikana hivi tukiwa
Sijui huoni?
Baba sasa unataka kunionyesha kwani mimi ndio sina nyota ama?
tunaenda wapi? Tafuta nyota mwenzangu, tafuta nyota bana.
Wewe labda una nyota. Wewe una nyota.
Ni sawa.
Eh.
So Mutesia, maybe nikiuliza Mutesia na Zipora.
Yeah.
So watu kama nyinyi ndio tunatakanga.
Yeah.
Mostly ukiangalia pale YouTube sisi huwa tunahoji family, macouples, then tunauliza maswali kadhaa 1 2 3 4, then tunaona venye inakuwa.
Yeah. Yes.
Mutesia, mmedate for how long?
Saa hii nimemaliza mwaka 5 kwa hii marriage.
Yeah.
Yeah.
Tunaelekea 6.
Nimemaliza mwaka 5.
Mkiwa tu hivi bado.
Very firm.
Na mapenzi bado ni moto moto hivyo tu.
Foundation strong.
Eh.
Yeah, mapenzi bado ni moto moto hivi na bado tunaendelea hivi.
Hi.
Eh.
Yeah.
Mko na mtoto?
Tuko na mtoto mmoja.
Eh, tuko na mtoto.
Ah.
Ai, si matunda lazima ikuwe imeshia hata miaka 5. Tunaona miaka 5 bwana. Lazima.
Hiyo ni kweli.
Yeah.
Sasa Mutesia, niuliza aje?
Yeah.
Mtanisamehea tu kwa sababu tunataka at least unajua I just want to prove to my fans pale at least angalau wajue mapenzi ni kitu muhimu.
Yeah.
Okay, our main aim is to empower youth pale kwa hizi mtaa, hizi street, ili mayouth pia wajue kwa mapenzi bado ni kitu ina exist.
Yeah. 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 Yeah, na ni kitu mzuri yeah.
True. Yeah, kweli, si ndio?
Yeah.
Unajua most of the ladies nowadays hawataki mapenzi, wanasema love is scam, unaona vitu kama hizo. So if I meet with people like you, we just prove to our fans, tunawaambia like mapenzi ni kitu inafaa, mapenzi inafanya.
Inafanya.
Wana miss out.
Yeah.
They are missing out.
Wow. So maybe okay, let us do like this.
Yeah.
Umesema Mutisia, eh?
Naitwa Mutesia.
Mutesia.
Yeah.
Sasa niulize, kwa hizi miaka 5 zenye mmekaa na ZP, is there any challenge maybe mnapitia Kwa hii marriage mnaishi pamoja?
Yeah.
Juu unajua 5 years hamwezi kosa.
Hatuwezi kuwa tumeoana na tunaishi kwa nyumba separate.
Tunaishi bana kwa nyumba moja pamoja, azini aje, tunaishi kwa nyumba moja bwana.
Okay, I'm sorry. So husband and wife.
Yeah.
So let me ask Mutisya, kwa hii marriage yenu hizi miaka 5, is there any challenge mnapita pale kwa nyumba or maybe personally as you ama as Zipporah? Maybe unajua nataka kujua mtu wangu.
Unajua ndugu bwana, ukikuwa kwa marriage lazima kuna mambo fulani fulani hata bebo unajua.
Ah, nafanya na kazi sina nyota bwana.
Kuna kwanga kwa marriage kuna ups and downs.
Lazima kuna challenge fulani fulani pale bwana, like yani unajua bwana, huwezi kula na mtu kama huyu bibi yangu anapiga tuseme kama samaki.
Obvious.
Samaki tuseme akiweka na
Sasa okay, nikuulize Mutisya, like unasema kwa marriage challenge hizo ni vitu
challenge, yani ni challenge yenye mtu anatoboa, si ati challenge inakufinyilia, ni challenge.
Oh, ni vitu petty petty tu.
Za hapa na pale.
Marriage ni miaka 5 bwana, na bado tunafurahi hivi bwana.
Sasa okay, do to me this. What I just want, maybe personally, kuna ile kitu maybe Zipi amekufanyia ama ilifika ile extent whereby ikafika ukasema, "Hey, mimi Zipi naye hii makosa yenye amefanya mimi naona it cannot work.
Yeah.
Zipi arudi kwao."
Ndugu yangu, sasa tuseme huyu tukipita kwa njia hivi bwana, mtoto na nyota kama huyu jamani, hiyo sio makosa ya kurudisha kwa juu, najua lazima watu wanakuja.
Okay, sijakataa. We just want to prove to this my fans how wenye maybe maGen Z wenye wanaogopa kuoleka kama nini, at least wajue kwa marriage kuna panda shuka, kuna vitu kama hizi. So maybe ndo nataka nijue, is there anything maybe Zipi amekufanyia ama nini hiyo ameifanya ikakuudhi?
Sipi huyu mke wangu tuseme kitu anaweza nisumbua nayo, yani ni kama kunipea chakula kidogo hiyo tu, lakini mimi pande yangu mi hana makosa. Mi tu labda tu chakula tu, tuseme chakula saa zingine anaweka chakula kidogo, lakini bebu siona ati mimi nakucha.
Sina kwa yangu unasema umeshiba.
Hapana, wamesema niseme hapa ukweli, sawa? Baby, chakula tu, lakini si ati kitu mbaya.
Sasa Mutisya, like unapenda ukiwekewa chakula ile
Bwana, sasa chakula inafaa ikuwe mingi, hata unajua chakula inafaa ikuwe mingi.
Lakini sinasikia nyinyi Wakamba mnapenda chakula kidogo, no?
Chakula kidogo bwana, lakini hata afadhali motoko. Unajua nilikula last mwaka gani? Yeye analeta hii kutoka huko Kisumu, omena hiyo sasa. Lakini nataka motokoi kidogo.
Oh.
Aha.
Sasa hiyo tu ndio challenge, lakini challenge nyingine is just okay.
She's just okay.
Yes.
Ah.
Yeah.
Hebu acha nisikie. Kwani Zipi una
Na tusikie sana tu.
Sichukui muda mingi. Na Zipi, kwani ushakasirika?
Sawa.
Mbona anasema namwekeanga chakula kidogo?
Babe, si tu nika
Imagine mimi upika, napika chakula.
Aha.
Yeye ndo namwekea, anasema usiniwekee chakula mingi nimeshiba. Unless kuna mahali napitianga kukula.
Baby jamani, lakini
Though nakutrust, nakutrust.
Utaniua nyinyi. Sasa okay, hebu wacha nisikie kwa Zipi.
Nakutrust.
Zipi, wacha nisikie tu. Sasa mzee pia amesema imemtoka.
yeah.
Si ndio? Umeona ametapika yake imemtoka.
Yeah. Yeah, yani
Hebu wacha nisikie kwa Zipi, maybe pia wewe uko na burning issue. Najua naitanga burning issue.
yes. By the way,
Sasa maybe kuna ile kitu Mutisya pia amefanya, ukasema, "Hey, mimi leo naye nabeba vitu zangu mimi naenda kwetu." Wacha nisikie.
Okay, hatujafikia hapo kwa kubeba vitu, but mimi wacha pia mimi niseme nitoke. Hakuna kukasirika juu pia mimi sijakasirika, si ndio?
Yeah, haina mambo baby.
Tukubaliane, hakuna kukasirika juu pia mimi sijakasirika.
Haina mambo.
Aha.
Haina mambo.
Anasema chakula zangu ni kidogo, si ndio?
Ah.
Hata we chakula yako ni kidogo.
Gani hiyo?
Kwani pande baby sinaleta chakula?
Sio chakula. Sio chakula.
Pande gani? Pande gani?
Ndio nataka
Chakula.
My God babe, lakini hiyo nayo ilikuwa usemee hapa kweli.
Hapana, si kila mtu alikuwa anasema mtoke.
Ilikuwa usemee babe. Babe, lakini hiyo
Si mtu anasema mtoke.
hapa.
Nampenda. Nampenda, si ati simpendi, nampenda.
Yes. Yeah.
Hey, we. Mapenzi nampa, si ati simpendi.
Ah. Aha.
Na anashiba, anashiba.
Lakini anishibishi.
We ni kabila gani?
Mimi ni Mjaluo.
Ah, Mutisya.
Sinajikaza, hata unaona najikaza bwana, najikaza si ndio?
Uliangukia Mjaluo? Sasa akushibishi.
Sishibi.
Ah.
Eh. Anishibishi. Nasema imenitoka.
Mutisya, ni kweli?
Baby, si unalianga.
Hata anafanyanga nini Mutisya?
Analia, analia. Sasa kwani unakuwa unalia tu ni nini baby jamani? Na mimi nasema tu naridhika baby.
Kuna msemo inasemanga fake it till you make it.
Ah.
Una fake hadi adhani ni ukweli.
Aki mnanimaliza.
Baby, twende.
Ah, ngoja, ngoja bro. Ngoja bro,
Analia bwana, analianga.
Okay, bro, haina shida. You just want to prove to these people.
So umejam?
Ah,
Baby, Baby, na tunaenda.
Unanijamia, mimi nimekasirika venye umeniambia nakuachanga chakula kidogo.
Si hata hajakasirika bro, hajakasirika.
Sawa.
Eh?
Sawa.
So, okay, ingine, hebu acha nisikie ingine.
Hakuna ingine.
Hiyo tu.
Okay, hiyo ndo naweza complain sana. He's loving, he's caring.
Wow.
Eh, nampenda. Like amenitoa mbali. Like wenye nang'ara hivi ni yeye, usiangalie kuparara ni vumbi. Ni vumbi.
Yeah. Hiyo ni fiti. Na sasa nikiuliza swali nyingine.
Yes.
Mutisya.
Yeah.
Sasa kwa I hope right now mko fiti juu unajua design nimeona mkikuja yezi onyesha kuwa nyinyi watu huwa mnakosana, mnapitana, mnapigana huku na kule.
Yes.
But I hope that venye mmetoka huko, venye nimeona mkikaa mmeshikana mkono mkicheka, mkipiga story.
Yes.
Hadi nimeona ukimuonyesha sky, sijui nini ulikuwa unamuonyesha huko.
Nilikuwa namuonesha vile mawingu imechora love.
Ah!
Ilikuwa ni sisi.
Uko si story za vinywaji hizo.
Ilikuwa imechora love hapo na nikamwambia baby, hapo ni sisi tuko ndani eh.
Okay, tufanye hivi.
Yes.
Swali nyingine mtu wangu. Sasa maybe kwa hizo, apart from hizo challenges bro.
Yes.
Maybe kuna ile kitu umetakanga kuambia ZP lakini hujaipata ile nafasi. Whereby right now if I give you that chance, maybe kuna kitu unaweza mwambia.
Huyu mtu wangu.
Eh.
Wacha nimwambie kwa nini iko kitu bwana kwa roho Iko kitu kwa roho bwana.
Iko. Haya, wacha mimi nijitoe.
Babe.
Useme oh, ati nataka kusikia mambo Acha mimi
Unajua nini babe? Unajua nini babe?
Niambie.
Nakupenda mama.
Nakupenda pia.
Unajua jana nilifanya nini? Nilipiga surprise ni ile hujajua baby.
Guy.
Nilileta jana hiyo simu nilikuwa nakwambia ndakuitia babe, nilikuletea mama. Na iko kwa nyumba.
Wow.
Yes.
Guy.
Yes babe, na nilisema nitakwambia. Sasa juu ameuliza baby kitu surprise, nitakwambia baby, inabidi nikwambie.
Asante.
Thank you babe.
Alafu anafanya naharibu surprise. But sasa acha tu nikwambie, si nakumbuka birthday yako iko karibu?
Yes babe, najua.
Eh, nilikuwa nimetumana but zinafika kesho. Full attire kutoka juu mpaka chini kwa bili yangu.
Ah babe, thank you babe.
Eh, najua napenda vitu official, so nilisema I'll get you the official attires from head to toe. So unajua koti ni expensive.
Babe, naelewa.
Nilichukua koti.
Asante babe.
Nilikuchukulia koti babe.
Thank you baby.
Karibu. Nakupenda.
Poa.
Mshaambiana?
Tena ilikuwa bado tukae bwana.
Ah, ni swali tu mtu wangu. Sina ubaya.
Tushaambiana.
Unajua mnafanya na lakini sina nyota mtu wangu. Mbona Nitafuta nyota yangu.
Tafuta nyota bwana, tafuta nyota. Tafuta nyota bwana, tafuta nyota.
Okay, tufanye hivi. Niulize aje Mutisya. Yenyewe unaona tumeonyesha mafans kuwa mnapendana kweli pale.
Yes.
And napenda hivyo.
Yeah.
Zipi, unaweza angalia kamera pale direct tuambie mafans maybe only few advice tu peke yake about maybe mambo na ndoa. Nyinyi mmekaa ndoa kwa hizo miaka 5. Nataka uangalie pale kamera uambie just two to three things about the lady, venye lady anafaa afanye ili marriage or mapenzi yao iexist ama ilast. Then umalizie ukiwaambie wa subscribe kwa Labishta 254 TV. Nitafurahia sana.
Marriage life si ngumu na si rahisi. All you have to do ni kujikaza tu kidogo tu, like unajikaza, unavumilia, kukue kuzuri, kukue kubaya, juu kwa hii life si kila kitu inakuanga perfect. Then usubscribe kwa Labishta, unasema Labishta 254 TV hapo YouTube, like, subscribe na mu drop comments.
Labishta.
Niko sawa?
Kweli.
Yeah.
Mdrop comments pia.
Waone mapenzi ya Mutisya.
Kabisa.
Na mseme venye tuko hapa, najua tuko chonjo. Sambamba.
Hiyo ni fiti. Thank you, thank you very much. Thank you very much.
You're welcome.
Brother, brother Mkamba na Mjaluo?
Bana nakwambia hii sasa ndio hii sasa ndio nasikianga cocktail.
Possible.
Ati unasikianga nini?
Cocktail. Cocktail.
Ati ni cocktail.
Yeah. Hii ni cocktail. Yeah.
Hiyo ni vitu Mutisya. Sasa tufanye aje? Ah, niulize, umeguza simu ya Zipporah?
Simu tena imetokea wapi kwa story?
Mbona simu mimi Simu yake sasa na mbona nagusa baba?
Ah. Maybe tuseme for example, unaweza shika tu hivi.
Hiyo si dhambi.
Oh, Sasa zingine namwekea hapo kwa chaja.
Si ni mtu wako.
Namwekea pale kwa chaja.
Unaweza kunidanganya stori za Abunuwasi.
Naguza nikipeleka pale kwa chaja. Yeah.
Hivyo tu peke yake.
Ama mtu akipiga umpitishie ndio unapigiwa.
Na nampea Baby unapigiwa pale.
Mtanimaliza. Zipora, umeiguza simu ya Mutisya?
Nampe privacy yake, lazima uheshimu mwanaume. 'Cause namtrust by the way, so hakuna haja ya kushika simu yake.
Ah, maybe tuseme haujaguza simu ya Mutisya.
Simu yake anashikanga nikimpelekea ndio hii unapigiwa, ama niambie niwashie torch, unaona? Eh. Lakini kupitia ndani, ah ah.
Haujaipitia ndani?
Mbona nipitie na namwamini?
Na what if nikupe chance sahi? Nataka niwape hiyo chance.
Mbona mi jamani, mbona mambo yangu rahisi baba, baby unachukua hapa.
Ah, uko ready?
Mi yangu iko ready. Baby hata wangu. Kwani kuna dhambi ya kuficha? Kuna mambo mbaya? Hakuna.
Najua. Sasa ndio maana nimeuliza maybe nikiwapea chance unaweza kubali ku go through yake.
Hebu tuende, tunachelewa.
Just a minute. Just a minute. Hii ndio exam ya mwisho mtu wangu.
Na pesa inatoka, sivyo?
Nawatumia. Sasa okay, wacha nikuulize. Hii pesa nikikutumia unaweza fanyia nini?
Pesa ukinitumia? Nafanya shopping.
Kwani huna askari kwa nyumba?
Si lazima ufanye shopping ya sukari and whatever.
Okay, gani hiyo? Gani?
Vitu ni mingi, one I'm a woman. Two, niko na mtoto. Three, niko na bwana.
Na by the way mtoto wenyu umesema anaitwa nani?
Jaden.
Ah, Jaden.
Banga Jaden. Yeah, huyo ni first born. Na tunajua mwingine ako anakuja.
Ndio mnatarajia.
Eh, lakini Jaden tumemwacha huko.
Okay.
Yeah.
Sasa Mama Jaden, nikikuta Mama Jaden nimekosa kweli?
Hakuna shida.
Okay, sawa. So Mama Jaden, hii pesa nikikupa unaweza fanyia nini?
Pesa ukinipea, si nimekwambia nafanya shopping. Nabuyia mtoto 1 2 3. Lazima pia mimi nijispoil, lazima nispoil bwana wangu.
Oh. Wow, that's good. Mutisya, utanisamehea tu juu hiyo jina. Sasa nikikupea hii 5,000 unaweza fanyia nini?
5,000? 5,000 sasa kwanza nilienda na bibi yangu kwanza uti nitaongeza nita drop yani kwa hesabu ipande juma, yani mapenzi ikuwe moto moto kidogo eh, unajua.
Okay, kiaje?
Sasa tuseme Eh, bwana.
Unakuwa personal.
Okay, I'm sorry. Okay, okay, sawa. Endelea, endelea.
Sasa lazima nitaongeza kwa hesabu tuko nayo saizi. Ukiona tunaenda hivi najua tulikuwa tunaenda pahali. Yeah, tulikuwa tunaenda pahali. Pahali yetu si najua tunaenda kuongea mambo yetu.
Tufanye hivi, tufanye hivi Mutisya, eh?
Yeah.
Wacha tufanye exam ya mwisho. Mimi niwape pesa yenu. Mimi niendelee nifike kwa lami penye kwa naenda, niulizie manyumba huko zenye nilikuwa nataka na nyinyi mwende zenyu, mnishukuru baadaye. Ero, habari ya mchana. Uko salama eh? Ah, fiti sana. So, naomba tu mnisaidie simu zenyu. To interchange at least to prove kwa mafans pale that you people you are really loyal, mtu wangu.
Tushawaprove.
Wacha tuwapee baby, baby tuna
Si umesema unaguza Na si ati ile unaendanga you go through it ndani, si ndio?
baby tunachukua hii simu.
So I just want to give you that chance, at least you go through his phone na pia ende angalia yako.
Ah, baby, mpe
Nachelewa.
Na nachelewa baby.
I know mnachelewa. Masaa iko karibu. Imagine hii ndio juu tumeanza tu vizuri, mmefika kwa mlango ya pesa na mimi niwapee mwende ama niaje Mutisya?
Hiyo pesa inatoka kweli ama unatupima?
Sina watumia pesa. I think director wangu ako na simu nini, cameraman wangu ako na simu nini pale, nawatumia tu pesa sasa hivi.
Sawa. Sawa.
So
Hii ni yangu. Yeah.
Oh, so hii ni ya Mama Jaden.
Ni nzito bibi na
Okay. So tuanze na nani? Wacha nianze na ya mzai.
Eh, ndio pesa ikimbie kwanza. Si ndio pesa ikimbie kwanza.
Aha. Mzai, niwekee password.
Password.
Okay. Let me see. Umemsave nani?
Ah, Mama Jaden.
Umemsave Mama Jaden?
Yeah.
Mama?
Mama Jaden.
Mama Jaden, eh?
Yeah.
Ah. Nipe namba zako tatu za mwisho.
040.
040.
So umeona?
Okay, oh, ndo huyu Mama Jaden hapa.
Yeah.
Na messages zinaingia hapa. Mama Jaden, okay.
Naona mwingine pia hapa kuna Alex, kuna Brayo. Unaweza angalia tu mam, unaweza angalia tu. Kuna Bawa Malwa, Bab. Bab Brighto.
Yeah.
Bab ni nani?
Yeah, babu ni babu kwa nyumbani huko. Yeah, babu.
Namjua.
Unamjua?
Anamjua.
Eh.
Okay. Kuna Caleb, kuna Kate, kuna Kate.
Yeah. Babe, si unajua Caleb?
Kate ni nani?
Kate ni sister yake.
Eh. Kate ni sister yangu yule.
Wow.
Yeah.
Na naona uko sawa hadi mama anajua contact zote bwana.
Ndio lazima bwana, trust ikuwe kwa familia na kwa marriage.
Yeah. Wallahi.
Yeah.
Kuna Eliza. Eliza nani?
Eliza huyo ni kazini yangu.
Unamjua hii namba?
Mm. Eh, sinamjua.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay.
Hadi ni juzi alikuwa kwa nyumba.
Yeah, ni huyo
Ah,
Mm.
basi. Alikuwa juzi kwa nyumba huko.
we.
Mm.
Let me see. Kuna jirani. Na jirani nani? Najua si wanaume unakuwa funny sana, unaweza save hata mapanga leo ni side chick.
Hapo.
Jirani nani?
Baby mweleze huyu jirani.
Unajua jirani?
Hata siwezi sema
Eh,
Jirani nani?
mimi.
jirani ni mzee mwingine wanaendanga naye kazi.
Yeah.
Mm.
Okay.
Yeah.
Kibusa. Sawa, ni sawa. Wacha tuingie kwa direct message.
Yeah.
Hebu niwekee direct messages.
Sawa.
Okay.
Direct message si utapata tu hapa.
Wow, okay.
Yeah. Si umeona?
Oh, okay, Mama J pia hata ndio ndo ametangulia hapo. We, nyewe unapendwa mtoto wa mtu nakwambia. M-Pesa you have, wacha niachane na hizo za M-Pesa. Nisiingilie mambo za M-Pesa. Winners NRB ama Winners BNB. Ni BNB ama nini?
Yeah.
Unafanya watu Winners BNB ama nini?
Au tu
You are invited to our Covenant Day of Fruitful.
hiyo ni kanisa,
Hiyo ni
Oh,
kanisa, kanisa.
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 umeokoka?
Yeah, yes, ni kwa tumeokoka,
Tumeokoka.
Oh, mmeokoka.
tumeokoka, yes, tumeokoka
Mm.
Ah.
sisi.
Okay. Oh, Mungu anisamee juu nimeita Winners BNB.
Ni na chapel tushaokoka si
Okay. Okay, naona Lilian, naona message ya Sakaja.
Ni mambo na politics.
Yaani mambo sasa unajua hii msimu.
Huoni ni politics? Siasa lazima tuongee. One time siku zombo.
Hii msimu unajua sisi
Ati one time siku zombo.
Siku zombo tote.
Haki ya Ngai. Msifanye nipigwe kwa barabara hapa mkisema one time.
Huwezi pigwa, usijali, uko safe.
Cameraman kuwa rada, nasikia wameanza mambo za one time hapa, ninaweza pigwa na mawe huko. Okay, so let me see. Hapo naona iko sawa, hapo sio ni kitu.
Yeah.
WhatsApp uko na gani?
Ya WhatsApp, niko na WhatsApp ya kawaida.
Oh, niweke.
Niko na WhatsApp ya kawaida. Acha tukuwekee. Ya kawaida tu.
Mama Jai. Hey, yani wewe ndio unatangulia tu.
Yeah.
Mapenzi moto.
Yeye tu ndio mambo yote.
Enyewe unapenda huu Mama Jaden bwana.
Mapenzi hot.
Ehe. Naona nani huyu? Apostle Jeff.
Yeah.
Ah, huyu ni Apostle ni nani?
Apostle si ni pastor, huo ni apostle hapo.
Yeah.
Sijauliza vibaya Zipora. Unajua siku hizi mtu anaweza jita, anaweza save hata side chick apostle la wewe hujui.
Unaona mali akili yako iko. Huko ndio hivyo ndio unafikiria wanaume wote wako, si mtu wangu
Sasa hii ndio ndugu,
Hapana.
hayuko hivyo.
umeona hii marriage haina hiyo, haina hiyo.
Okay. Oh, sawa, sawa, sawa. I'm sorry then kama nimenini kwa vibaya.
Yeah.
Yeah? Makiki na?
Makiki, babe ndo mama huyo ni jirani hapa pale nyumbani.
Unajua Makiki?
Yeah. Ni mimi natumianga simu kuchat naye.
Oh, ni sawa, ni sawa, ni sawa. Na shida. Kuna Kuzo Senti. Kuzo Senti nani?
Yeah.
Umeona imeanza na nani?
Huyo ni kuzo.
Sina ubaya Mama Jaden.
Wewe unajua nachomeka, najua nachomeka, sipendi jua.
Okay, ni sawa, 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 sawa.
Ama unataka nifanane na wewe?
Tunaweza kuwa so personal. Tunaweza kuwa okay, sina ubaya Mama Jaden.
Ni swali tu.
Wacha tuendelee tumalize. Mama Jaden, hello babe. Hope you are fine. Leo niletee choma sapa. Ah,
Ndio. Na ndio maana sasa sikuleta nikasema nitampeleka huko.
Congratulations brother. So umeamua mpeleke Chome usilete kwa nyumba.
Nampeleka huko. Siwezi leta hapana kuleta kwa nyumba nampeleka.
Na si mngeenda na Jaden ama?
Hapana, saa zingine nataka mambo watu wawili kwanza. Jaden atakuja baadaye. Jaden tutamletea.
Jaden Ah, ni sawa.
Tutamletea.
Aha, let me see. Kuna Masai, kuna acha hiyo niachana nayo.
Huyo ni.
Kuna SC naona amekutumia link
Ah, hiyo sasa ni ya ku
ama amekutumia link ya ngwati bwana. Unajua?
Ai wewe, hujasikia tukikwambia tumeokoka?
Tumeokoka.
We are saved.
Okay, okay, I'm sorry. I'm sorry.
Yeah.
Eh, link kama si ya kazi ni mastrict tu.
I'm sorry. I'm sorry. Yeah. Ya kanisa.
Yeah, yes.
Okay, okay, let me see.
Yeah.
Let me see.
Sasa maliza.
Aha.
Mbona sijui hata mbona anatushuku. Bebe, hebu tuende.
Okay. Ni sawa. Mi okay, unaweza confirm Mama Jaden pia.
Namtrust, hakuna haja kuangalia.
Si confirm maybe kuna kitu nataka confirm.
Hapana, ako sawa, hakuna kitu na
Asa confirm.
Haya, niwekee yako basi.
Sasa
Tuwekee password hapo. Tuwekee password at least. Tuone yako pia. Congratulations brother. Nimeona uko loyal mtu wangu.
Mimi ni mtu mimi ni mtu najua.
Eh, naona uko loyal eh?
Yeah.
Ehe.
Yeah.
Acha tuone. Aha. Niweke phone book.
Huyu mtu ana mtrust bwana.
Ah.
Miaka tumekaa na yeye, si mchezo.
si mchezo.
Angekuwa hivi hivi, tungetoka.
Ah.
Unajua mtu unapima mara mbili hivi tatu unajua.
Eh.
Miaka 5 bwana. Ai, si mchezo.
Si rahisi.
Si rahisi.
Si hata mimi nitafutia hata Mkamba bwana.
Wewe tafuta wako peke yako. Tafuta
Huyu yani nilifunga.
Kama na watu naomba dem Mkamba wataki kunipea bwana.
Yani huyu nilifunga.
tafuta peke yako.
Huyu nilifunga.
Ulienda huko?
Nilifunga na mabao. Yani mambo yetu ya. Maneno na maneno, maneno na
Ulifunga na Mungu ama una huko?
Na Mungu we, na Mungu na maneno yake matamu matamu.
maneno. Nilifunga.
Ulifunga?
Sweet words.
Nilifunga.
Ni Mungu tu.
Ni Mungu tu.
Si niambie siri.
Huyu nakwambia ni kujituma tu.
Si kujituma.
Sasa nataka kuniambia mimi sijitumi.
Huyu
Ujitumi.
haujitumi.
Ah, unabahatisha.
Huyu huyu hujajituma.
Aha.
Huyu bwana ni yani, wacha niseme hata. Nilimaliza.
Ni sawa tu. So umemsave nani?
Baba J.
Yeah.
Hata mimi nipate mtu anisave bwana, at least baba mtu fulani, baba nani?
Jitume, jitume, jituma tu.
Bado sijitumi.
Jituma tu, nitafute.
Uko na mtoto?
Nitafute.
Uko na mtoto?
Mimi
Nitafute bwana, nitafute nikupe siri.
Eh.
Mimi bado ni kijana barubaru.
Hawa ndio wale wanaruka mimba babe.
Hapana, haijakuwa personal.
Oh, by the way,
Hawa ni wale wanaruka mimba.
Haijakuwa personal mtu wangu. Ni venye sina nyota, ni venye sina nyota.
Wacha tumwache tu babe, wacha tumwache, wacha tumwache.
Okay, sawa. Baba umesave Baba Jaden. Nipe namba zako tatu za mwisho.
396.
396.
Yeah. 96.
396.
Yeah.
Baba Jaden.
Yeah.
Mbona sioni? Umesema 396?
396.
396.
Yeah.
Huoni Baba J ndio huyu?
Oh. Fani kule karo.
Bwana wewe unataka bwana.
Una macho. Una macho.
Ye.
Hapana madam, si ni jua ndio inachoma.
Mbona mimi nimeiona na sijaangalia venye wewe ulikuwa unaangalia.
Okay, ni sawa. I'm sorry. I'm sorry then. I'm sorry then. So naona Baba Jaden, kuna Annabel, kuna Baba Blo, kuna Big Dada. Big Dada nani?
Dadangu mkubwa.
Unamjua? Hii namba?
Namjua, namjua. Senior 627. Yeah, ni yeye namjua.
Ai!
Yeah, namjua.
Enyewe hii mapenzi inaloga. Kuna Brayo, Brayo nani?
Brian ni colleague job.
Yeye hata huleta maji huko nyumbani.
Ah.
Yeah, namjua.
Okay. Kuna Chepu na
Chepu ni kazini yangu, naitwa Chepkemoi.
sijui hii namba.
Yeah.
Anawajua.
Huyu? Huyu si Chepu namjua. Anaishi pale, namjua huyo.
Okay. Let me see.
Kuna mwingine hapa pia ameseviwa Abubakar na emoji za love. Sijui nani?
Anaitwa nani?
Abubakar nani? Ameseviwa na emoji za love za ring.
Abubakar huyo ndio bado sijajua vizuri.
Babe, namjua.
Hii imeseviwa na emoji za love za ring. Abubakar. Namjua?
Na Abubakar huyu sijui huyu.
Ni nani?
Babe, namjua.
Babe, ngoja, ngoja kidogo, ngoja. Abubakar sijui na umeweka love.
Si unamjua babe?
Hebu
Ngoja kidogo, ngoja.
Huyu ni ule mwenye ule rafiki yangu anatumianga simu kuchat na yeye.
Na sio ni amo na
Okay, fanya hivi, fanya hivi. Hebu niweke direct messages. Wacha tutajua tu.
Sasa umeanza kuharibu. Babe, tuende.
Ah, fanya hivi, hebu fanye hivi. Ni nini tena?
Abubakar. Babe, wacha.
Fanya hivi, niweke direct messages tuone.
Fanya na pesa, pesa ile pesa.
Sasa hatujamaliza. Si ndio namalizia niwapee pesa baba.
Babe, wacha amalizie tu atupee pesa.
Niweke direct messages hapo.
Juu tumengoja hata unaona sasa, wacha tumalizie tu. Wacha tumalizie mpe.
Si unataka pesa?
Eh, wacha tumalize.
Siwaambie mama alete simu. Siwaambie mama alete simu.
Babe mpe. Babe.
Sasa unachagua pesa ama mimi?
Mpatie ona babe. Babe, si unanipenda mama? Si unanipenda?
Mm. Mm.
Si tupe tumalize hii shughuli.
Mpatie. Mpatie, mpatie tupate hiyo pesa babe.
So imagine hii shughuli tushamaliza niwapee pesa mwe.
5K babe. Mpatie. Mbona usikasirike 5K babe, na anajua atapata kitu. Si unajua atapata kitu.
Ah, ah, babe, lakini hapana, nachomwa na jua, unajua sipendi kuchomwa na jua.
Ah.
Okay, ni sawa.
Eh.
Wacha tuende direct haraka haraka. M-Pesa you have wacha tuachane na hizo. Aha, kuna Papi, please call me. Papi nani?
Papi, hujui papi? Babe, unajua papi?
Papi nani?
Eh, namjua. Papi namjua. Papi namjua.
Okay. Let me see. Kuna loto. Hey, uliwin loto hapa?
Oh, wewe. Wewe unagusa pabaya.
Ah, ni swali tu.
Tunataka watu wajue na gamble.
Eh, nimetulia.
Wewe.
Hiyo ni mambo yetu, hiyo ni mambo
Ah, sawa, nimetulia. I'm sorry tena.
Yo, hiyo mkate usiweke hiyo.
Wacha niachane na hizo.
Usiweke hiyo.
Acha nione.
Hakuna kitu.
Hebu ngoja. Do you delete messages?
No.
Unafutanga message?
Ah ah.
Hapana, futangi yeye anaweka hapo hivyo tu.
Mbona nivute?
Na hii ni gani? Kuna yenye imevutwa hapa hii. Abubakar.
Abubakar tena amefutwa.
Imedeletiwa hiyo message. Sijui mbona.
Na huyu Abubakar si ndio umekuwa unasema za zile?
Si ni best ya nani?
Una delete message?
Ah ah. Hiyo labda ni best yangu after kuchata na deletingi.
Hebu fanya hivi, niweke WhatsApp, niweke WhatsApp.
Hmm?
Niweke WhatsApp. WhatsApp uko na ngapi?
Ah, moja ya kawaida.
Gani? Niweke hiyo.
Babe, tuende.
Si utuweke.
Babe, weka, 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 babe, weka, weka, weka.
Imagine tu wewe ndo natuweka hapa, ningeshawacha muende.
Weka babe.
Hebu niweke WhatsApp yenye nataka.
Babe, weka, weka. My love, weka.
Unajua venye jua ni kali.
Weka babe.
Ah ah. Nitakupea hata hii sweta yangu jifunike.
Taki.
Weka babe.
Niweke hiyo WhatsApp, niweke WhatsApp.
Babe, ni nini mama? Weka, weka, weka.
Ah ah, tunachelewa.
Babe, 5K ni mingi, 5K ni mingi babe, weka, weka.
Imagine wewe ndo unatuchelewesha.
Ni wewe unatuchelewesha,
Weka.
Imagine hii ndio nini ya.
tunachelewesha na sio umetusimamisha, umetuchelewesha hapa.
Okay, si kwa banda nawapea pesa muende mkule nyama vizuri sana.
Mweke, mweke. Yeah. Ulitoa nini nje? Babe, ulitoa hiyo
Kidogo tu, kidogo tu.
Eh, zile viatu nilitoa viatu nje zichomwe na jua.
ulizifungulia? Eh, naona vile jua inakaa, naona.
Bora tu mvua isianze kunyesha kama watu wengine wametuweka tusimame hapa kwa vumbi.
Ama alipitia hizo vitu zake jana.
Nisaidie, nisaidie hii.
Mm.
Kidogo mtu wangu. Dakika moja tu, wacha niongee na ndume mwenzangu. Kuja bro, kuja bro, kuja bro.
Sawa.
Mnataka kuongea nini?
Dakika moja tu, dakika moja tu. Simama tu hapo mama Dede, dakika moja tu. Kuja. Kuja uncle. Sasa
Yeah.
mimi nimeuliza tu swali sana.
Yep.
Na nimeuliza kama delete messages akakataa.
Yeah.
Ndio hii nimeretrieve hizi messages na huyo Abubakar hadi unaona wanaitana hadi hello babe, wanaitana hadi babe.
Yes. Abubakar.
Huo mwenye amemsave na ring light hiyo ya love. Si amesema juu Abubakar. Si ndio hii messages wamechatwa one hour ago.
My God. Kwani huyu mwanamke bana vile anamfanyia ndugu yangu. Eh? Ama nishie hello babe.
Sasa sijui Abubakar ni nani juu amekataa, lakini ndio naona nimeretrieve hiyo message, ndio hii message yenyewe ndio iko hapa hivi, hata unaona wanaitana babe.
Ah. Ah, baba na huyu mwanamke mpaka nampeleka out nini anakosa kwangu.
Abubakar nani? Mama Dede, Abubakar nani?
Hai.
Saidia simu yangu babe, tuende.
Ah ah, ngoja babe kwanza, ngoja kwanza, ngoja kiasi babe.
Abubakar nani?
Babe, tuende sana huyu.
Hebu ngoja kidogo, ngoja usinibebe kwanza.
Abubakar nani?
Ngoja kwanza, ngoja.
Hmm? Abubakar nani?
Abubakar ni best yangu ana chattingi na yeye.
Unamuita babe?
Mnaitana babe na Abubakar, si umesema hujui Abubakar?
Unaita Abubakar babe?
Si mimi na chat na yeye babe, si ni wewe
Ah, unaita Abubakar babe?
Na Si
Si ni wewe babe wangu.
Usinishike kwanza, usinishike, usinishike.
umesema ujue Abubakar.
Usinishike.
Hebu fanya hivi. Mutisia, Mutisia, tufanye hivi.
Usinishike kwanza. Usinishike, usinishike.
Wacha nisome nisikie. Maybe wanaongea shughuli za job na tujui. Wacha nisome. Let me read it out.
Ngoja kwanza, usinishike, usinishike.
Let me read it out. Eh?
Usinishike, usinishike.
Mama Jaden, utulie kwanza. Wacha nisome. Wacha nisome. So, ngoja ngoja Mama Jaden, ngoja. Si, okay, Abubakar nani?
Nimekwambia ni mwenye beshte yangu anachatingi naye kwa simu yangu.
Si utulie kwanza basi. Why are you suspicious?
Wewe uko suspicious.
Abubakar ni best yako, mnachati naye kwa simu.
Are you cheating? Are you cheating?
Mnachati na Abubakar, si ndio?
Aya, wacha nisome.
Na Abubakar.
Baba Jaden, Baba Jaden, wacha nisome tusikie. Maybe huenda wanaongea shughuli ya job na ama tujui. Let me read it out. So, ndio hiyo amemwandikia ati "Hello babe, najua uko fiti." Sasa huyo ni Mama Jaden ameandikia Abubakar message. "Hello babe, najua uko fiti. Just to remind you that imagine your sperms zenye huwa una masturbate inasaidia sana mtu wangu, naona ananipenda the way you instructed me, babe."
Babe,
Ndio hiyo, ngoja usimpige, sikiza. Abubakar akamwambia ati but remember we have to refresh them after every one week. Sikiza Baba Jaden, Abubakar akamwambia ati "But remember we have to refresh them after every one week." Bibi yake akamwambia ati ya utaweza kumasturbate every week?
Hebu niwache.
Abubakar akamjibu akamwambia, "Ai kabisa, it can work, my dear." Ndio bibi yake akamwambia ati na pia nimesikia inafanya kazi the other way round, watoto wao wanakufa kufa. Imagine, na pia nimeona ina work sana nikimwekea nikimwekea kwa minji, dear.
Surely.
Tena jina.
Abubakar akamwambia what?
Hebu niwache, hebu niwache.
So unamaanisha ina work kwa minji, ina work kwa minji na hajawahi notice unamwekea.
Hebu niwache, hebu niwache, hebu niwache, Hebu niwache.
Bibi yake akamwambia ati wacha uongo my dear, mimi nakupenda na hizi sperms zako tutazidi kufunga nayo kiakili na macho milele na kupenda nakupenda.
Unasikia kitu inatoka kwa simu yako? Unasikia kitu inatoka kwa Hebu kwanza usinishike. Unasikia Usinishike.
Shinda poa, nitakushtua.
Unasikia kitu inasikika huko?
Ndio hiyo, kumbe guy ati imagine hata hii mimba imeanza kukua kwa sana, niko naye saa hii, I'll call you later.
Huyu si wangu?
Ndio hiyo.
Huyu si mtoto wangu?
Achana na huyu tena.
Wewe usinishike, usinishike. Please, siendi tena na unasikia? Ah ah, nakwambia usinibebe tena, unasikia? Usinibebe tena. Usinibebe tena, unasikia wewe? Unasikia? Fanya hivi, fanya hivi, unasikia? Tukitoka hapa. Ukitoka hapa unasikia? Siendi tena na wewe hivyo. Uende uchukue vitu zako, nimeziacha hapo ndo.
Vitu zangu gani?
Unasikia? Nimekwambia uende.
Nimekwambia hakuna mahali naenda. Sasa tunakubembeleza kila saa nadhani ni mchezo. Siendi mahali mimi.
Nimekwambia nimekuja.
Wewe hebu toka hapa ama nikukanyage, angalia huyu.
Ngoja nikuulize, Mama Zipi, wacha nikuulize. Kwani una cheat?
Na cheat nini?
Una cheat Baba Jaden?
Wewe usiniongeleshe.
Ngoja, si uende ongee na mzee huko.
Usinipate tena. Ah, usinipate tena. Hiyo story iishe hapo. Unasikia? Umeona huyu? Umeona huyu?
Ah, toka hapa wewe.
Huyu Abubakar fanya hivi. Umeona huyu Abubakar? Enda tena na huyu Abubakar.
Shida yako ni gani?
Hebu ngoja nikuulize.
Ningoje nini?
Ah, ah, sikiza. Hebu hebu sikiza, sikiza kwanza.
Ningoje nini wewe?
Sikiza kwanza.
Ningoje nini? Umenialika drama unaniambia si sita.
But you go.
Nini?
Hebu ngoja kwanza. Mimi nitakuitia polisi saa hii.
Waite.
Juu mimi sitaki mambo mingi.
Ita ama polisi.
Hebu sikiza.
Sitaki mambo mingi.
Wacha nikuulize swali. Wacha.
Umeanza mambo mingi unaniambia hapa nini?
Sasa unataka aje?
Uliza.
Unataka aje?
Uliza hiyo swali.
Sasa unataka aje?
Umeniharibia boma, uende boma yangu saa hii tunaenda kwako.
Kwangu mimi nimeoa.
Huyo bibi yako ndo namharibia boma. Twende kwako.
Mimi nimeoa na mimi sitaki drama. Please, tafadhali.
Hutaki drama na ndio umefanya, angalia.
Mr. Director, Mr. Director, come.
Kwanza pia yeye una record nini?
Usijaribu kuguza kamera yangu.
Hebu toa kamera hapo.
Usijaribu kuguza kamera yangu.
Wewe, usinishike, usinishike.
Tutakosana. Hebu kuja chukua huyu mrembo mtoe hapa.
Hebu usinishike.
Kamera yangu usijaribu kuguza.
Mwanaume umeniharibia boma wewe.
Kuja Hebu sikiza, sikiza kwanza.
Umeniharibia boma. Acha kunishika uniibe yeye nguo.
Sasa si uende uongee na mzee wako.
Wewe
Mr. Director, kuja, kuja, kuja chukua huyu.
shike uone. Wallahi.
Na si uende uongee na mtu wako.
Nimuongeleshe na nini? Unanishika, unanishika nini?
Madam utaleta hebu shika hii kamera, huyu tutamshika saa hii. Huyu hebu sasa unataka drama. Si uende uongee na mzee wako huko. Kwani mimi ndo nimekuambia ufanye hizo vitu unafanya ama shida yako ni nini? Shika hiyo kamera, record, zoom it vizuri sana.
Unaniharibia nyumba.
Sikiza, wacha nikuulize swali moja.
Hizo maswali zako sitaki.
Ah, ah, Ngoja nikuulize swali. Wewe wakati ulikuwa unafanya hivyo Shida ilikuwa wapi madam?
Sitaki maswali zako.
Si huyu madam Sikiza.
Wewe. We, wewe Usisumbuane mwanaume.
No. Sisi hatuna ubaya.
Sijamalizana na wewe.
Sasa unataka aje?
Naenda
Unataka kwangu unaenda kufanya nini?
Naenda kwako, utaniharibia nyumba alafu niende wapi?
Kwangu unaenda Mimi niko na bibi, nimeoa mimi.
Kwako naenda. Do I care?
Mr. Director, chukua huu msichana mtoe hapa hivi.
Nishike, kuja unishike kama wewe ni mwanaume.
So unataka jaketi yangu nikuachie?
Sitaki jaketi yako, niko na yangu.
Haya, chukua uende nayo.
Naenda kwako.
Kama itakusaidia chukua.
Naenda enda tupa hapa chini.
Ndio hii, chukua.
Nadhani uko na bibi, nitatupa hapa chini bibi yako aoshe.
Tuchukue. Chukua hiyo ndio ukawa unataka. Hebu achana na mimi. Wachana na mimi. Tutakosana. Wachana na mimi.
Eh, nakwambia unanishikia nini? Unanishikia nini?
Sio ndio ongea na mzee wako, kwani shida ni ya nani? Mimi tutakuchapa hapa wewe. Tutakuchapa hapa.
Mwanaume ni action, si maneno. Mwanaume ni action.
Ukiharibu hizi mic, hey.
Mwanaume ni action, si maneno.
Fanya hivi. Chukua msichana. Chukua msichana, tutakosana naye sasa hii hapa.
Uko na nguvu.
Eh.
Uko na nguvu, pita hivi.
Kama unataka drama.
Kuja.
Unataka drama.
Huyu mahali mahali imefika.
Ukuje.
Sasa naona anataka kuchukua action yenye ita nini?
Sasa juu
Utaumia sasa. Juu sasa unaona unataka kuharibu mic zangu. Mimi ndio nimekuambia ucheat.
Ni mimi nilikwambia usimamishe.
Ah, nimekuambia ucheat.
Nilikwambia tusimamishe.
Utaumia.
Hebu usinishike, unanishikia nini?
Tutakosana madam.
Madamu ulikubali vizuri.
Tukosane.
Chukua msichana nitamchapa sasa hivi.
Na wewe ndio wewe.
Si uende uongee na mzee wako ako huko. Shida yako ni nini?
Wewe.
Shida yako ni nini?
Shika
Shida yako ni nini? Nitakuchapa saa hii.
Mwanaume nichape.
Chukua msichana, chukua msichana.
Kutumia kiboko. Nikuchunia kiboko nichape. Nini? Wewe. Nini? Nibebe. Niinue. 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 Inua.
Wewe unataka kuleta mchezo hapa, si ndio?
Niinue.
Kamera. Fuata mzee wako huko. Fuata mzee wako.
Na bado uko na gasi za kuniongelesha. Hebu funga mdomo.
Nini? Wewe unataka nini? Eh, utajua hata sisi ni Wajaluo, si wewe peke yako.
Tujue.
Eh,
Nikupate tujue nani Mjaluo, si ndio? Nikupate tujue nani Mjaluo.
Utajua. Utajua mimi ndo Mjaluo. Utajua hata sisi ni Wajaluo. Kwenda huko. Fuata bwana wako ongee na yeye.
Kwani mimi usiniongeleshe eh.
Nini?
Usiniongeleshe tafadhali.
Kuja, kuja. Kuja. Spidisha, nataka namba zao, kuja. Harakisha.